Unajiuliza Diamond ana watoto wangapi? Kwa sababu
Mimi nikwambie ukweli, inawezekana kama na watoto 6. Nakwambia ukweli, yeah, inawezekana kwa sababu mtoto mmoja Mwanza ambaye of course mama yake mpaka leo amegoma kunigia.
inawezekana.
Ndio ile story na Dully, si ndio?
Yeah. Mama yake mpaka leo amegoma kunigia. Mimi nikajua Latifa ndo mtoto wangu wa kwanza,
Na umezungumza hapa ni wa kwanza,
lakini juzi kati hapa nimetoa mtoto mwingine kabla ya Latifa, wa kike pia.
wa kike pia.
Yeah, so Dar es Salaam hapa Tanzania.
Bongo hapa hapa au nje?
So mama yake mama amemuona na mama alipomuona akasema, da, mwanangu ule mwanao. Mimi sijamuona bado mimi sijamuona bado kwa kukutana naye kwa sababu ni mkubwa, kitokea nadhani ndo sasa atakuwa anafuata Latifa.
Katia muhuri pale.
Kwa sababu mama
Bila shaka huko poa ni headline za Diamond Platnumz. Diamond amefunguka kuhusu yeye kuwa na watoto 6 kama hapo mwanzo ulivyoweza kumsikia. Ni Diamond amefunguka kuwa wazi kwamba ana watoto 6 sasa hivi. Watu walikuwa wanafahamu tu kuwa yeye ana watoto 4 ambayo wa kwanza ni Princess Tiffah, lakini amekiri kuwa kuna mkubwa zaidi ya Tiffah ambaye ameletewa hivi juzi juzi, kuwa amethibitisha kuwa watoto wake mpaka sasa hivi inaweza kutimia idadi ya kuwa watoto 6. Wambea kama kawaida wamejaribu kutafuta watoto 6 hao ni wakina nani, maana watu wanakuwa na mkanganyiko katika hilo. Ndipo wakaweza kupatikana watoto hao, na kama kwenye picha hapo unavyoweza kuwaona kuwa watoto 6 wa mzee mzima Diamond Platnumz. Sasa katika kitengo cha comment watu wanaanza kujiuliza kuwa mtu bado hajaoa na watoto 6, je, akija kuoa itakuwaje? Na sasa hivi Diamond bado ndo kwanza kijana huyu anachipukia, kama mwenyewe alivyokiri hapa na miaka sijui 31 au 32 hivi. Sasa akifikisha miaka 40 je, itakuwaje? Maana sasa hivi ana 6. Je, sitaongeza 6 wengine? Kama hata akiongeza watoto wangapi, lakini kama ana uwezo wa kuwalea, tunaona mwenyewe ana uwezo na amekiri kuwa anapokea mshahara katika matangazo tu, anapokea mshahara wa milioni 55 kwa wiki. Maana yake kwa mwezi anapokea milioni 200. Sasa nani anaweza kushindana naye? Na ndio maana amesema hakuna msanii wa kumshindanisha naye hapa nchini Tanzania, kwa sababu yeye yuko juu katika kila kitu, kimuziki, kimshahara, katika biashara zake. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz, na ndio maana hata kuhofia wala kuona haya yote kusema kuwa na watoto 6, kwa sababu anawamudu na anaweza kuwalea. Akiangalia watoto ambao mtoto wake au wawili aliozaa na Zari, Zari mama yake ana uwezo na yeye mwenyewe ana uwezo. Kwa hiyo watoto wanalelewa kwa mama vizuri, wakija kwa baba vizuri, hana shida katika hilo. Tanasha naye ni mwanamuziki japo ni bado anachipukia, lakini hawezi shindwa kabisa kumhudumia mtoto wake, lakini naye hana mhudumia. Mwingine mtoto wake ambaye ni kwa Hamisa hana mhudumia pia. Na watoto wawili hao bado mama zao hawajafahamika ni wakina nani, lakini taratibu taratibu naamini tu watafahamika hivi punde, kwa sababu amewataja, basi itafahamika tu, hakutakuwa na siri tena. Kama hapo mwanzoni watu walikuwa wanafahamu kuwa Diamond ana watoto 4 tu, lakini baada ya mwenyewe kunyosha maelezo na imeeleka kuwa ana watoto 6 sasa hivi. Du, watoto 6 hao, Diamond kweli kiboko. Watoto 6 amewaweka wazi sasa hivi. Bado naamini kutakuwa na watoto wengine ama watakuja tu watoto wengine, maana hao 6 ndio wanafahamika. Sasa wengine hao wa nyuma nyuma huko nini bado hawajajulikana. Hilo litafahamika tu kama imeweza kufahamika watoto 6, basi na wengine wataweza kufahamika taratibu. Na ukizingatia sasa hivi Diamond yuko single, akimpata baba baby mama mpya hapo, watoto wengine tena sijui wawili sijui watatu. Kwa Diamond tutegemee kuwa watoto 10 hivi ni kawaida kwa upande wake, maana sasa hivi tu yuko 6 afu hajaoa. Ndio comment za mashabiki zao wakijiuliza kuwa mtoto 6 hajaoa, akioa itakuwaje? Maybe kama ana mpango wa kuoa kati ya mzazi mwenzie mmoja ambaye amezaa naye, sasa sijui ni nani hapo. Ama kama hana mpango huo, anamtafuta bibi mama mpya, tutegemee tena watoto wengine wapya. Hayo ni mambo ya Diamond Platnumz. Anajivunia kuwa na watoto wake 6. Kweli watoto 6 ni jambo zuri kama unaweza kuwalea. Sasa na wewe usije kaona Diamond ana watoto 6 na wewe ukasema oh, na mimi nipate 6, mbona Diamond ana 6 na bado anaendelea. Yeye ana uwezo na ameshakwambia mshahara wake. Na yeye anaweza, na ametaja mshahara wake anayopokea mpaka kwa sekunde.
Anaingiza kiasi gani? Sasa wewe unaingiza shilingi ngapi kwa sekunde? Kwa siku unaingiza shilingi ngapi? Kwa hiyo usitake kushindana naye. Kama unaweza shindana naye, na yeye ameshakiri hakuna kushindana naye kimuziki, msanii hakuna anayemfikia yeye kimapato. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz, sio maneno yangu jamani, amekiri mwenyewe hilo. Sasa utawezi mbishia kwamba ameongea ukweli wake. Kama unataka kushindana naye, mfuate mwenyewe akuhakikishie kwa vitendo kabisa, maana kwa maneno hapo unaweza ukasema anaongopa. Mimi sina la ziada mpaka hapo, nitakuletea mengi zaidi ambayo hii yanaendelea kujiri. Kumbuka hii ni Rao Media, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Nikutakie tu siku njema. Kumbuka mimi ni Jacqueline Komba, sina la ziada mpaka hapo, kwa heri.